Mmoja katika wanachuoni anasema ile kusema dhalika adna an yurafna, huko ni rahisi kujulikana, yani ala annahunna, juu ya kwamba wao ni wanawake huru, sio watumwa, ni wanawake huru, wanawake wenye kujiheshimu, wanawake wenye kujitambua. Kishafanana vile huyu mwanamke wa kujitambua, mwenye akili, huyu ni mwanamke wa anayejitambua. Kinyume na vile mwanamke huyu hajitambui. Mmoja katika wanachuoni sasa, na hii mimi nimeipenda sana, dhalika adna an yurafna, hiyo ni karibu kabisa kujulikana kwamba hawa ni wanawake wanaojitambua, wanawake wanaojiheshimu, wanawake wanaojithamini maungo yao. Vile kutoka kila kitu kinaonekana, hajitambui, hajiheshimu, hajithamini yeye mwenyewe. Na siku zote niwaambie, wanasema kathratul masasi tudhhibul ihsas. Kathratul masasi, wengine wanasema kathratul imsas, wengine wanasema kathratul masi tudhhibul ihsas. Kathratul masi tudhhibul ihsas. Nisikilizeni hapo sasa, pazuri hapo. Msemo unasemaje? Kathratul masi tudhhibul ihsasi, wingi wa kugusa, wingi wa kugusa unaondosha hisia, unaondosha hisia. Kuna elimu kubwa sana hapa, imetajwa kugusa tu, lakini kuna vitu vinaitwa alkhawas alkhams, hawasul khamsu, hawasul Kiarabu hawasul khamsu. Hawasul khamsu ni nini? Ni ile mnazoita nyewe kizungu five organs, five milango mikuu mitano ya fahamu. Ni nini na nini? Kuona, kusikia, kuonja, kunusa na kugusa. Vitu vingapi hivyo? Vitu vinavyokupelekea wewe utambuzi, vinavyokupelekea wewe kujua. Wewe unajua kwa sababu ya kukiona kitu, unajua kwa sababu ya kukisikia, unajua kwa sababu ya kukigusa, unajua kwa sababu ya kukinusa, na unajua kwa sababu ya kukionja. Hiyo ndo milango mikuu mitano ya fahamu, five organs. Kiarabu inaitwa alhawasul khamsu, alhawasul khamsu. Hili jambo linatakiwa mlizingatie sana. Ndio huyu anasema kathratul masi tudhibul, ametaja kimoja nacho ni nini? Lakini sio kugusa tu, na vile vinne vingine. Kuona kila siku kitu unakiona tu, unakizoea, kinakuondosha hisia. Kukisikia kila siku unakichoka, unataka kingine. Unakionja kila siku, kwa maana ya kukila, unatamani kingine. Unanusa kila siku hicho hicho, unatamani kunusa na kugusa. Ndio mwanadamu, inni ara kulla jadidin ladhidhan ghaira anni ara almauta ghaira ladhidhin. Bwana mmoja anasema mimi naona kila jipya ni tamu, isipokuwa upya wa umauti tu siuoni mtamu, lakini kila kipya kina ladha yake. Mwanadamu ameumbwa kila siku kupenda nini? Kipya, kukiona, kukisikia, kukionja, kukinusa, hata kukigusa. Sasa ukiwa ushaanza wewe kunionyesha ndio ili tatizo unaloona sasa hivi. Watu wote kwa kuona sana, maanake anatoka hapa anakaa Buguruni Kuanzia hapa mpaka huko anawaona waendao utupu. Akifika nyumbani anahisia tena huyu, au mmelala leo? Anaanza kuona mapaja hapa Magomeni, na anakaa Gongo la Mboto, mipaja mwingine hili mwingine, anaona tu, anaona tu. Kathratul masi tudhibul ihsas. Akifika nyumbani hata liwekwe paja vipi, analala tu, keshaona huko, kishachoka. Kama kunywa uji kila siku. Umepata elimu hii Sheikh Athman?
Hapana, sijapata.
Ndio leo unaipata au mpaka hapo hujanifahamu?
Fahamu, lakini nilikuwa sijapata kabla.
Ndio hivyo sasa. Ndio maana na misikiti yote inauzwa vifurushi milangoni. Hapa nishatoka siku moja nikamkuta mtu hapa, kifurushi, kifurushi, kifurushi. Sasa juu kifurushi hichi cha Tigo, cha Airtel au cha Zantel au cha Voda. Mtu mmoja akanambia heshima hiyo, anazidi kunipoteza. Heshima hii ya nini sasa? Nataka kujua mimi. Nikamwambia heshima ya nyumbani. Watu wote wamechoka majumbani. Kitu gani kilichowaua? Wanaona sana huku nje. Wazibieni zibieni huko nje visionekane, alafu uone kiama chake nyumbani. Mtu anakuwa na hamu ya kukiona kisichoonekana, ana hamu ya kusikia kisichosikika. Ndio hivyo leo watu wote, kajisemea mmoja katika mashaka zangu, watu wote mikufu. Nini mikufu? Nikisema hivyo nyewe watu wazima mshaelewa. Mikufu watu hawana chochote kwa sababu ya kuonyeshwa onyeshwa huku nje. Wazibiwe zibiwe, alafu waone namna anavyokuwa. Tunasoma Qur'ani jamani, eh? Sio kusema leo shehe mbona kaja vingine. Hii hapa aya. Sasa ukitaka kusema, lazima uishereheshe hii aya watu waelewe. Kuna kitu inaitwa yaliyomo na yatokanayo, ndio tafsiri neno kwa neno ndio ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhain. Ndio nimesema, lakini maana yake ni hiyo, tunaonyesha na hasara lakini na faida za kujifunika. Watu wakijifunika wakavaa vile Uislamu utakavyo, na wanaume huku nje wanakuwa marijali kawamuna. Ibn, hebu angalia leo tangu asubuhi hujakula mpaka sasa hivi unaionaje iftari? Nguvu yako. Kwa hiyo kathratul masi tudhhibul ihsas, kugusagusa sana, kuonaona sana, kusikia sikia sana, kunusanusa sana, kuonja onja sana kunaondosha hisia. Ndio maana tunatakiwa kila wakati utafute cha kukiona kipya. Mungu atujalie kila la kheri. Haya,